Lakini kusaini mkataba na Jay-Z sio kwamba wewe utafanya kazi na Jay-Z. Never. Never.
Ina maana kwamba Big amemvimbia Jay-Z.
Nisikilize, sio Big amemvimbia Jay-Z, Jay-Z Big hamjui. Nisikilize mimi. Jay-Z Diamond hamjui. Lazima tuambie ukweli.
Kwa hiyo Jay-Z
Beyonce, ukiniambia Beyonce sawa nawajua. Yaani nisikilize, blaza, lile jamaa liko busy. Jay-Z hana Instagram. Jay-Z hana YouTube. Jay-Z hana kitu chochote, anakujuaje wewe?
kwa kina
Kuna muda mwingine unaweza kummute mtu kumfahamu kwa sababu Jay-Z wewe umeshasikia anamiliki Instagram. Wewe umeshaona account ya Jay-Z Instagram. Tafuta account ya nini? Wewe tafuta account ya Jay-Z Instagram, tafuta account ya Jay-Z X baada ya kipindi hiko Twitter, tafuta account ya Jay-Z mtandao wote unaojua wewe kama utamuona. Sasa wasanii wetu hata soko la Kiafrika Afrika bado hawana. Wana soko la Afrika Mashariki hapa hapa na Magharibi. Si ndio bana? Asia hawajafika, dunia hawajafika. Wewe unaniambiaje umeenda kusaini deal la bilioni 13? Anakusikiza nani kule? Ukitoka hapo ukaenda kutuandalia kule show unachezea. Wewe nani anakujua kule? Mpaka mtu akuamini, si ndio bana? Akwambie yani Jay-Z akae na vijana wake wakuangalie wewe, wakupe mkataba, unakataa. Mwambie kusaini mkataba na Jay-Z ndugu yangu. Sina kwa tayari umeshatoboa hiyo.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, mjadala umekuwa ni mkubwa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wengi mnafahamu kabisa siku ya juzi kupitia peji ya Jamii Forum waliposti picha ya mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Jamii Forum wakaandika pale ama wakaandika caption inayosomeka kwamba wasanii kutoka Tanzania ama wanamuziki kutoka Tanzania wanafeli wapi ama wanakwama wapi kusainiwa kwenye lebo za kimataifa kama lebo ya Jay-Z Roc Nation ambayo mwanamuziki Ayra Starr wa Nigeria pamoja na baadhi ya wasanii wengine wakubwa duniani wapo kwenye lebo ya Roc Nation ya mwanamuziki Jay-Z. Nadhani miaka kadhaa iliyopita tuliona hata rapa Meek Mill kutoka Marekani, Meek Mill ambaye ana ngoma na Nicki Minaj inaitwa All Eyes on You, All Eyes on You. Meek Mill alishawahi kusaini mkataba na Roc Nation, Roc Nation ya Jay-Z. Nadhani mtazamaji unaona hiyo picha nimekuwekea hapo, unaona Meek Mill alivyosaini mkataba na Jay-Z kwenye lebo ya Jay-Z ya Roc Nation. Sasa Diamond pia anasema kwamba alikataa ofa ya kusainiwa kwenye lebo ya Jay-Z Roc Nation, lakini pia Diamond anasema kwamba aliwekewa ofa ya bilioni 675. Diamond alikataa ofa ya kusainiwa na lebo ya Jay-Z Roc Nation, lakini pia Diamond alikubali kusaini kwenye lebo ya Warner Music ambayo Diamond alisaini mkataba huo kwa pesa bilioni 13.5 Warner Music, ambao mpaka sasa Diamond anafanya nao kazi. Nikaona nije hapa nizungumze na meneja Dingano, lakini pia tutaanzia hapa, wasanii wa Tanzania wanafeli wapi kusaini kwenye lebo za kimataifa? Oi, utata umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao
Niambie. Shida nini?
kwamba wasanii kutoka Tanzania wanakwama wapi ama wanafeli wapi kusainiwa kwenye lebo za kimataifa kama Roc Nation kwa Jay-Z, kama tulivyoona baadhi ya wasanii wakubwa Marekani walipita kwa Jay-Z Roc Nation, wakina Meek Mill na baadhi ya mastaa wengine walipita kwenye mikono ya Jay-Z Roc Nation pale. Tanzania wasanii wanafeli wapi kusainiwa huko? Karibu.
Kila siku ninavyokuambia hapa kuhusu Tiwa Savage. Nilikuwa nakwambia kila siku kwamba kwa nini, si ndio bana? Wizkid alikubali kuwa na yule mama au bibi.
Tiwa Savage.
Yes, nilikuambia kwa kipindi cha interview za nyuma kurudi nyuma. Nilikuambia kwamba Wizkid alishajua kabisa kwamba connection yake ya mziki imeshakuwa kubwa. Lakini akitaka kupata kile kitu mtoto wake anataka, si ndio bana? Lazima awe na nani? Tiwa Savage.
Akiwa na Tiwa Savage sio kwamba ataenjoy mahusiano tu. No, sio bana. Vile vile atakuwa na wigo mkubwa kwa sababu Tiwa Savage yuko ndani au yuko chini ya lebo ya huyo Jay-Z unaniambia hapa.
Roc Nation.
Yes, Beyonce iko huku, Jay-Z iko huku, yeye iko hapa. Hadi Tekno, si ndio bana, yuko pale kwa sababu ya kupiga piga vigoma vigoma. Tekno huyu unamuona hapa, huyo Nigeria yuko pale kwenye lebo ya Jay-Z. Lakini Tekno muziki wake anapiga wapi? Kwenye studio ya Jay-Z au Nigeria? Anawapigia beat akina David, akina Wizkid na watu wengine.
Nigeria.
Tiwa Savage muziki wake anafanyia wapi? Anarekodi kwenye rekodi ya Jay-Z ya Marekani au anarekodi Maverick ya Nigeria?
Nigeria, Maverick Record.
Si ndio? Na huyu All Star, sijui All Star, sijui All Stars, na yeye nasikia amepata mchongo pale kwa Jay-Z. Si ndio bana? Umeshamwona All Star, sijui All Star anarekodi kwenye studio ya Jay-Z. Anarekodi wapi?
Nigeria hiyo.
Kwa nini asirekodi kwa Jay-Z? Kuanzia Tiwa Savage mpaka hao wengine. Kwa nini wasio wanatoa ngoma kwa Jay-Z? Na kwa nini wasio wanaimba na Jay-Z? Au kwa nini wasio wanaimba na Beyonce? Huyo Tiwa Savage toka wepo kwa Beyonce ameshapiga naye collab hata moja. Lakini collab amebahatika kupata nani? Wizkid. Umeona biashara ilivyo? Kwa hiyo kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Sawa? Sasa leo hii Mwambino, si ndio bana, anavyokuja kutuambia yeye amekataa deal la kusaini lebo kubwa duniani kwa Jay-Z. Wewe utakataa? Kuna wasanii wakubwa kwanza Nigeria mpaka Ulaya pale pale Marekani pale. Wanatamani kwenda kusaini pale. Umeelewa sijui?
Sasa Big alikataa ofa hiyo.
Nisikilize basi blaza. Sisi watoto dogo sasa hivi. Sawa? Industry imeshakuwa blaza. Watu washasoma na maelimu, watu wanadukua hadi huko waliko wao. Mimi nilivyoona yule bata ya Hedi inazungumza zungumza pale jana, yani wakati Dudu Baya anazungumza, mimi nilimpigia mwanangu kule Marekani. Nikamwambia hebu nipe detail kwanza kuhusu hizo lebo zenu zinakuwaje, unapoingia inakuwaje? Anakwambia hizo lebo inategemea na soko lako liko wapi. Kama soko lako liko Tanzania, basi hiyo lebo ya Jay-Z hiyo Tanzania hapo itakuwepo. Kwa Tanzania hapo hapo.
Blanche tawi.
Umeelewa sijui? Umeshanielewa. Kama hivi mabenki makubwa yote hayo. Sio bana? Ukitaka Konki Master ziko nje huko. Lakini huku kwetu amekuja matawi tu, CRDB Bank, NMB, nini nini. Unajua zile, lakini yenyewe kwani benki kuu hapa ya dunia iko wapi? Sio Swiss. Si ndio bana? Nchi moja. Lakini zinagawa pesa dunia mzima kutokana na uthamani wa pesa yenu huko kwenu iliko. Kwani sisi wanatengeneza pesa ya Kimarekani tu peke yake? Hapana, wanatengeneza pesa za kwetu sisi. Lakini uchumi wa Tanzania ukoje? Huu pesa zao ina thamani hii, hizi hapa. Kenya nakuaje? Hizi, hii hapa. Lakini pesa zinatoka wapi? Huko huko anakochukua pesa Jay-Z pamoja na Trump, mnaelewa sijui, lakini dola ndio bana tofauti na shillings. Pesa ya Asia itakuwa tofauti nini pesa ya Asia. Kwa hiyo inategemea na mziki wako wapi wewe una run nao. Una bang yani. Kama Davido, soko lako liko wapi? Afrika. Si ndio bana? Basi tutakupa support kupitia Afrika, Afrika mzima. Sasa wasanii wetu hata soko la Kiafrika Afrika bado hawana. Wana soko la Afrika Mashariki hapa hapa na Magharibi. Si ndio bana? Asia hawajafika, dunia hawajafika. Wewe unaniambiaje umeenda kusaini deal la bilioni 13? Anakusikiza nani kule? Ukitoka hapo kaenda kutuandalia kule show unachezea. Wewe nani anakujua kule? Mpaka mtu akuamini, si ndio bana? Akwambia yani Jay-Z akae na vijana wake wakuangalie wewe, wakupe mkataba, unakataa. Mwambino kusaini mkataba na Jay-Z ndugu yangu. Sina kwa tayari umeshatoboa hiyo. Umeelewa sijui? Lakini kusaini mkataba na Jay-Z sio kwamba wewe utafanya kazi na Jay-Z, never. Sio kwamba yeye ndio kila kitu. Sawa? Don Jazzy, wasanii wake wengi ushaona piga nao collab.
Hapana.
Kwa nini? Brother, maisha wewe ya kupewa bilioni 13 na maisha ambayo tunatuletea hapa mjini ni vitu viwili tofauti. Ushasoma? Mbona maisha ya Davido, akina Wizkid, akina Burna Boy, si ndio? Wakikwambia mimi nimekataa bilioni 12 kwenda kupiga show Uarabuni, kisa tu nisiende na ile bange. Amini kutokana na nini? Kwanza lifestyle yako naamini kabisa huyu kweli amekataa bilioni 12. Magari anayomiliki, kilomita 0, maferrari, mabugatti, ma BM, au sio bana? Majumba wanaokaa ya kwao wenyewe wanamiliki. Ushasoma sijui? Wanapiga show, tunaona kabisa mtu huko mzungu analia kabisa UEFA, yani kabla mpira, yani kabla ya finali ya UEFA kupigwa, bana anapiga show. Wizkid anapiga show, David anapiga show. Sio unanielewa? Kombe la dunia ambaye dunia mzima si akili yetu na miemko yetu si ni kombe la dunia. Wale wanaume wanaenda kupiga show. Wakakwambia wamekataa show ya bilioni 5, 6, 7, 12 au hivi sijui hii mikataba hii. Wana haki. Sasa wewe tukikuangalia tu, si ndio bana? Hata taswira ya bilioni 13 hiyo haipo. Una bilioni 13 umepewa, unapanga pale. Umepanga kwa mwezi unalipa kama midingano ninavyoongea hapa. Bilioni 13. Ah brother, tusamee bana. Tunaomba utuache kidogo. Uongo wako tumeuchoka. Umetuambia jeti zero. Umetuambia sijui nini sijui pua. Ndege hamna kitu. Maybach sijui hamna kitu. Sign sijui soundtrack sijui nini nini sijui mnasema soundtrack sijui soundtrack sijui ile hamna kitu. Umetuambia sijui unataka kuleta nini sijui hamna kitu. Umesema sijui una vichwa vyako vya sijui vya sigara sijui vya sigara sijui vya sigara sijui vya teni, uongo mtupu. Pale pale Marekani wasanii wa pale pale Marekani wana ndoto za kufanya kazi. Kufanya kazi na Jay-Z. Au kwenda tu studio kwa Jay-Z pale kupiga piga story, sio kusaini, kwenda tu kama kijiwe.
Kama tulivyoona juzi Rema alikuwa anapiga story backstage na Drake. Nyamba hiyo.
Msanii wengi anaongea na Drake. Na huyo Rema huyo yupo kwenye lebo ya nani?
Niliangalia ile picha Don Jazzy.
Inaitwaje? The Mafik. Sawa. Na hizi lebo tunazozungumzia hapa Sony, sawa bana? Nini Universal sijui, si ndio bana? Nini sijui nini nini hizi hizo hizo. Umeona sijui pale kwa Nigeria pale zipo studio ambao wanaruhusiwa kwenda studio ni The Mafik, ambayo ni label ya nani? Don Jazzy. Sawa? Kwa hiyo maana yake hata hizo Sony hizo Don Jazzy anamjua.
Unapoona msanii wa Tanzania anasema kwamba nimekataa ofa ya kusainiwa kwenye lebo ya Jay-Z Roc Nation, unagundua nini?
Huyo ni muongo na ni muoga wa kazi. Muongo na muoga wa ndoto zake za kazi.
Ina maana kwamba Big amemvimbia Jay-Z.
Nisikilize, sio Big amemvimbia Jay-Z, Jay-Z Big, Jay-Z Big hamjui. Nisikilize mimi. Jay-Z Diamond hamjui.
Umezungumza kwamba Diamond hajulikani kwa Jay-Z. Labda Harmonize anajulikana na Jay-Z.
Nani? Sidhani hata naye kama anamjua. Yaani mimi ninavyozungumza sizungumzi kwa Harmonize, Alikiba. Yaani mimi hapa ninazungumza fact. Nazungumza ukweli kwamba Jay-Z hamjui Mwambino.
Ngoja kwanza.
Lazima tuambie ukweli.
Kwa hiyo Jay-Z
Beyonce, ukiniambia Beyonce sawa nawajua. Yaani nisikilize, brother, lile jamaa liko busy. Jay-Z hana Instagram. Jay-Z hana YouTube. Jay-Z hana kitu chochote, anakujuaje wewe?
kwa kina
Kuna muda mwingine unaweza kummute mtu kumfahamu kwa sababu Jay-Z wewe umeshasikia anamiliki Instagram. Wewe umeshaona account ya Jay-Z Instagram. Tafuta account ya nini? Wewe tafuta account ya Jay-Z Instagram, tafuta account ya Jay-Z X baada ya kipindi hiko Twitter, tafuta account ya Jay-Z mtandao wote unaojua wewe kama utamuona. Nimekuambia hivi, msanii wa kwanza kutotumia mtandao wa aina yoyote duniani ni Jay-Z.
wewe ndio maana hawajui wasanii wa Tanzania.
Sasa atawajua vipi wakati yeye mwenyewe mtandao atumie? Yeye mwenyewe kwa aliko ajijua anafanya kitu gani? Kwamba nyalewa sijui. Huyo mtu ana hela na bilionea. Yeye muda tupo kwenye vikao tu vya mambo yetu yani. Muziki mwenyewe huo muziki mwenyewe Jay-Z mpaka sasa hivi umemshindwa. Ana mambo mengi ya kufanya bro. Jay-Z muziki sasa hivi umeshamshindwa. Anaekeza mabiashara zake na mambo yake mengine mengine yanaendelea. Ustaa nao, anaimba nyimbo moja moja, anamiliki lebo kubwa, ana vijana wake, biashara imeishia hapo. Yeye mwenyewe muziki umemshindwa. Atakujua wewe huko?
Labda ingetokea Harmonize akahitajika kusainiwa kwenye lebo ya Jay-Z Roc Nation, Harmonize angekataa ama angekubali?
Tutakubali kusaini, tutaongea tumesaini Jay-Z, sio kuaminisha watu matango pori kwamba Jay-Z ameniita nimekataa kusaini mkataba bilioni 13. Huo ni uongo.
Kwa hiyo Harmonize angekubali
Kwa nini tusikubali? Hiyo ni ndoto ya kila msanii, sio Tanzania tu, sio Nigeria tu, sio Afrika tu, hadi Marekani pale pale kuna wasanii wana ndoto blaza za kwenda kusaini hapo unaponiambia.
Roc Nation.
Yes. Lazima tuambiane ukweli.
Kwa hiyo Harmonize ingekuwa chapu tu.
Tena kwa msafara. Hata hela hamna, tungechanga hela, panda kopo nenda chap kalaka. Na tuaminishe watu kama tumesaini. Hata ungekuwa mkataba bilioni 5 au 6 tungesaini. Kitendo cha kusaini tu pale, achana pesa, tayari umeshapita. Sababu kuna vichwa vya habari kwa tuonekana.
Yupo Roc Nation.
Na watakufuatilia, wataanza kukufuatilia. Ushanyelewa? Kwa hiyo Mwambino muongo.
Hajawa na ndoto za kuitwa pale na wala hajaitwa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.